Geita tunajua wote mwakani mwaka wa sensa, na ukiangalia takwimu hapa chama wamesema mwaka huu tunakadiriwa kuwa kama milioni 2 na kidogo, kama na 300,000, lakini ukiangalia kwenye takwimu za serikali sensa ya mwaka 2012 Geita ilikuwa na watu milioni 1.7 na kidogo. Mipango yoyote kwenye nchi inaendana na takwimu halisi na takwimu sahihi. Bila takwimu sahihi huwezi kupanga chochote. Bila takwimu sahihi huwezi kupeleka fedha zinazoendana na mahitaji, sababu wewe utakuwa unakadiria badala ya kufanya kutokana na uhalisia. Mwakani tunauisha takwimu zetu za nchi, tunafanya zoezi la sensa. Niwaombe sana, nendeni mkahamasishe Watanzania, Wanageita wote kuhesabiwa kwa umakini na uadilifu, ili tujuane idadi yetu na tuiwezeshe serikali kuleta fedha kutokana na idadi yetu. CCM oyee! Lakini kubwa, uhai wa chama. Sisi tumekuja ziara, wote mmetuona, tuko sekretarieti nzima, tumewaacha wenzetu wawili, mmoja tumempa jukumu makao makuu alinde ofisi, na mwingine tumemwambia wewe nenda Ngorongoro kwetu na uchaguzi mdogo wa ubunge. Sisi wote tumeondoka tukasema tuje huku kuhangaika na uhai wa chama chetu. Tunafanya hivi sio kwa kuigiza, kwa upendo mkuu, kwa mshikamano mkubwa, kwa umoja uliopitiliza. Hapa kila mmoja anajua nafasi yake, wote hao wanajua mimi ndio bosi wao, na wananiheshimu, wananisikiliza na wanatii nikiwapa maelekezo, na mimi nawaheshimu kwa sababu najua ni wasaidizi wangu muhimu, ninajua nafasi yao, ndio washauri wangu kwenye utendaji wangu. Kila mmoja amepewa eneo lake la kunishauri. Kuna aliyepewa jukumu la kuwa naibu katibu mkuu bara, ananishauri mambo ya bara kwenye utumishi na uendeshaji kwa jumla wa chama chetu. Lakini yupo aliyepewa jukumu la kunishauri kwenye eneo la siasa za nchi nzima na uhusiano wa kimataifa, yuko pale bana mstaafu. Lakini yupo aliyepewa jukumu la kunishauri kwenye eneo la itikadi ya chama chetu na uenezi wa chama chetu, huyo yuko pale ndugu Shaka. Na yupo aliyepewa jukumu la kunishauri na kunisaidia kwenye eneo la wazazi wa nchi hii, ni katibu mkuu wa wazazi, yuko pale. Yeye ana jina linalotaka kufanana na mimi mwanzo, lakini mimi naitwa katibu.